Yes, alright, karibu sana katika Fim Online, na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa issue kubwa ambayo this week imekuwa inazungumzwa ni kwamba baada ya last week ambapo tuliona kwamba Diamondplatnumz ndani ya Nigeria, of course watoto wa mtaani wanasema kwamba hivi kwa heshima the way ambavyo Diamondplatnumz alienda kuvimba pale Nigeria ndani ya Lagos Nigeria, aliweza kumtunza Priscilla Ojo na Juma Jux millions and millions of money. Lakini pia maaskari wa pale Nigeria walikuwa wanamuita Diamondplatnumz, lakini pia wakawa wanatunzwa pesa nyingi. So baadhi ya content creators wa Nigeria wakawa wamekwenda viral na kuzungumza kwamba inawezekana Diamondplatnumz akawa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu zaidi hapa Afrika, kumshinda Burna Boy, kumshinda Wizkid, kumshinda Davido. Na kwa vyanzo mbalimbali vinasema kwamba Diamondplatnumz ni msanii ambaye ukiangalia katika the way ambavyo amepata hizi pesa, amepata kupitia nguvu yake na pia jasho lake. Ukiangalia kwa upande wa David Adeleke Adedeji Davido, anaitwa ni the son of richest father, mtoto wa baba tajiri, yani kwamba baba yake alikuwa na mali. Mpaka leo hii Amini Davido anazungumza kwamba bado anachukua mkwanja kwa baba yake, kwa sababu baba yake ana ma private jets, ma Range Rover, ma Rolls Royce, Bugatti, ma Ferrari. Kwa hiyo ni mtu ambaye hizi Maserati, Lamborghini ni vitu ambavyo magari ya kawaida nyumbani kwao vilikuwa vipo kitambo. Yeye mwenyewe alizaliwa pale nchini Marekani ndani ya state ya Atlanta, Georgia pale nchini Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kazaliwa na pesa kazikuta. Lakini kwa upande wa Diamondplatnumz ni mtu ambaye kapambana na finally amekuwa ni msanii ambaye mkubwa, amefanikiwa na ana pesa nyingi. Kwa hiyo ndani ya Nigeria ma content creators na media mbalimbali zimeprovoke kama kuzungumza kwamba inawezekana Diamondplatnumz akawa ni msanii tajiri na mwenye mkwanja mrefu zaidi kupitia kazi zake za music, lakini pia ana vyanzo mbalimbali ambavyo vimemuingizia mkwanja kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini pia tumeona kwamba katika baadhi ya show mbalimbali, hata show ya pale Ghana ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya tajiri wa Oyo Microfinance, tuliona kwamba Diamond alitajwa kwamba alilipwa pesa nyingi kumshinda Davido. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya indicators ama vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha kwamba Diamond ana mkwanja mrefu. Sasa kikubwa ambacho kilifanyika katika harusi ya Jux ni kwamba watu wamezungumza the way ambavyo Diamond kaweza kuwapa pesa maaskari wa polisi ambao walikuwa anawapa katika mazingira ya kucelebrate pamoja, kushow some love, right? Na pia pesa ambazo aliweza kumpa Priscilla pamoja na Jux. Kwa hiyo alitunza pesa nyingi naila, pesa za Kinigeria ambazo kwa watu ambao walikuwa ukumbini katika sherehe ile walizungumza kwamba Diamondplatnumz ameonyesha kitu ambacho ni extraordinary. Ameonyesha kwamba yeye ni musician, richest artist kutoka hapa Afrika. Kwa Diamondplatnumz, big shout out for my brother. Lakini pia kikubwa ambacho tunataka tukizungumze hapa, vyanzo ambavyo vinamuingizia mapato. Kwa mujibu wa The African Chart Zone, moja kati ya website kubwa pale Nigeria, wamezungumza kwamba Diamondplatnumz anamiliki media, anamiliki Wasafi Media ambayo ni online, lakini pia anamiliki Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hiyo anaweza ku generate mapato kupitia matangazo mbalimbali, lakini pia ana endorsement na Pepsi There for More. Ana mkataba nao ambao analipwa zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, lakini pia ana mkataba na Serengeti Right. Kwa hiyo ni endorsement na mikataba mbalimbali ambazo mpaka sasa hivi anazifanya. Lakini pia tuna Wasafi Soap this time around, na pia ana mkataba ama anamiliki real estate pale Zanzibar, anamiliki kisiwa na mali mbalimbali, lakini pia kwenye amewekeza katika mali zisizohamishika, nazungumzia real estate Zanzibar, lakini pia Dar es Salaam na hoteli mbalimbali, na ukiachana hapo ana mijengo ambayo iko pale South Africa. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye anaingiza mkwanja, na pia kwa show ambazo anazifanya Diamondplatnumz kama mwezi huu wa 5 ana show pale amini inazungumzia ndani ya Ufaransa. Ana show, lakini pia kuna tour ambayo itaanza pale nchini Marekani, na kila show ambayo unamuona Diamondplatnumz ameperform nje ya mipaka ya Afrika, basi anaingiza zaidi ya milioni 200 kwa show. Kwa hiyo ni pesa nyingi, na pia anafanya show yake Wasafi Festival, ni sehemu ambazo Diamondplatnumz anajiingizia mkwanja. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.